Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na CARRYMASTORY, mwanamama, mwanadada, binti mwenye mastori yake mjini. So na yeye bwana, kwa bahati nzuri kaweza kuidaka hii video ambayo kwa sasa hivi bwana ndo gumzo mitandaoni, ambayo ina trendi na kusambaa sana mitandaoni, kwamba ni kuhusiana na issue ya Wema Sepetu na Kajala. Unajua bwana, watu wengi hii video wanaishadadia kwa sababu viapo vile vya Wema Sepetu.
Kabisa. Vya Wema kweli.
Unajua viapo vya Wema vilikuwa ni vingi sana.
Yeah.
Mambo ya abadan abadan sitoweza.
Sitoweza. Yeah.
Jamani naombeni mniache kwanza kuhusiana na issue ya Kajala na mimi. Unaona? Kwa design kama sasa hivi wanavyoona hivi, watu wengi wanajiuliza au ni sababu ya CCM kupata pesa alafu then baadaye kila mmoja
Ikaja lakini inaweza ikasaidia pia kama hata kama ni mambo ya pesa, kwa sababu unajua kuzunguka.
achole kivyake.
Kwa mfano labda tuchukulie mfano labda Wema na Kajala wamepangwa waende, yaani wawe wanazunguka hata labda nchi nzima mpaka kampeni zitakapoisha, kwa sababu kampeni kama vile mwezi mzima sijui, kwa sababu mwezi mzima nahisi wakiwa wanazunguka wote wanaweza kupatana mle mle, yani akawa yani ugomvi ukaisha kabisa, kwa sababu mwezi mzima mpo wote. Leo mpo sehemu fulani, mnaenda labda mpo Iringa, mtakaa kule hotelini, mnapiga story, mnafanyaje, kesho tena mnaenda labda Arusha, mpo, yani lazima tu ule ugomvi unaweza ukaisha kabisa. Hata Alikiba na Diamond huenda kama watapangwa labda hata kwa wanaenda na wanazunguka na mheshimiwa wapo wote, sasa wasanii wangapi kadhaa, mnakuwa mna kila sehemu, huenda zikatokea la kutokea, wakaambiwa watu watungeni wimbo wenyewe wawili, tungeni wimbo, mtakuwa mnapanda stejini kama wawili, na ikafanyika, kwa sababu si rais katoa tamko na wao hawawezi kumbishia rais.
Okay.
Ndio maana hata hiyo siku ile waliweza kuwaita wakawa wameenda kwa heshima ya rais, wakafika wakapiga picha na mheshimiwa, wakapanga mstari nini fresh.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hata mheshimiwa akiwaambia bana, kwa nini nyie msitunge wimbo kwa ajili yangu mimi nyie wawili, inawezekana ikafanyika ile kile kitu, na tukaona sasa Diamond wakatunga, wakaimba na tukaona kwenye jukwaa wanapanda, wanaanza kumsifia mheshimiwa.
Na wakatunga, wakaingia studio wakaimba.
Inawezekana wengine ndo watu wanavyosema kwamba huenda CCM ndio inawakutanisha hawa kina Kajala, kina Diamond nini, kina Harmonize tunamuona, kwa sababu ya hizi tena baada ya kampeni ushikaji unakufa. Lakini naomba tu uendelee, yani hata kama baada ya kampeni zikiisha uendelee kama kawaida.
Okay. So CARRYMASTORY bwana naye kaweza kuidaka. Tumekuletea Juma Lokole aliweza kuidaka na kusema kwamba ushoga uyoga naona sasa hivi unazidi kukua. Unaona, so CARRYMASTORY naye kaweza kuidaka hii video na yeye pia kudondosha maoni yake kuhusiana na huu ushikaji, kwa sababu kwa kweli watu wengi sana wameweza kushangazwa nao. Huya CARRYMASTORY akaja akasema kwamba tupunguze kuongea sana na kuapia. Tupunguze kuongea sana na kuapia. Kiko wapi leo? Au bifu litaendelea baada ya rais wetu kushinda? Mji una mambo huu. Mji una vitimbuli timbuli, mji una vituko, yani kila kona tukio. Unaona?
Okay.
Hayo ni maoni ya CARRYMASTORY. Anasema kwamba mji huu unatuvuruga sana, yani kila kona ni tukio.
Sawa.
Yako wapi leo? Tupunguzeni, tuwe na akiba maneno na kuapia.
Lakini yeye alisema Mungu akimfungua atamsamehe. Huenda ndo wakati Mungu amfungua akamsakabidi asamehe.
Huenda kamfungua.
Hasa watu walikuwa wanasubiri labda huyu hapo walikuwa wanasubiria kwamba Wema kufunguliwa labda hadi mwakani au mwaka kesho kutwa. Yaani akasema Mungu atakapoamua, sababu wakati wa Mungu ndo asema ndo wakati sahihi. Wakati wa Mungu maamuzi yake Mungu akishaamua sasa na kutumia katika njia hii, anamtumia kwa njia yoyote.
Kweli.
Huenda hata Wema kuitwa CCM kule naye kuwakilisha, kutembea kwenye kampeni, kuzunguka. Ni Mungu. Mungu ndo kapanga vile.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu ndo wakati wake umefika, ndo maana amemsamehe.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kusema, hakusema kama sitomsamehe kabisa, ila alisema Mungu atakaponiruhusu kwamba sasa funguka moyo, tamsamehe. Huenda Mungu kamfungua moyo.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba chama kimebaki kupatanisha wasanii tu. Tumetoka tumemtoa mkoroni tukapigana vita vya Kagera, leo hii tumebaki na ukoroni wa ndani kwa ndani. So time will tell.
Okay. Kwa sasa hivi kwamba huyu anasema wasivi chama kianza kuunganisha watu. Wala ambao
Tumemtoa mkoroni tukapigana vita vya Kagera, sasa hivi ukoroni umebaki kwa ndani kwa ndani, tunauua na wenyewe.
Ni kwa ndani. Tunaweza kuwa of course. Point yenyewe hiyo.
Unaona? Kuna sasa kwamba acha wapatane bwana, nawapenda sana. Kuna sasa kwamba hapo usipocheka basi una ugonjwa, kagua kwanza alafu ndo useme kitu. Kuna sasa kwamba mwacheni bwana, Wema wa watu na Kajala wa watu. Kuna sasa kwamba hawa wanatumika kisiasa. Kuna sasa kwamba msinene Mkamaliza, msinene yote mkiamaliza. Kuna sasa kwamba inafika mtu unasamehe, mpunguze umbea bwana, kwamba waga inafika hatua mtu unasamehe unasahau.
Inafikia mtu unasamehe unasahau.
Kuna wengine kwamba akasema kwamba lakini Kajala ana roho safi sana, maskini hana makuu, sema tu Wema Sepetu ndo alifanya kuchochewa na marafiki wabaya, kwamba Wema Sepetu bwana ndo alifanya kuchochewa na marafiki wabaya, lakini Kajala hanaga hizo, hana noma.
Okay. Hana noma, hana neno.
Unaona?
Yeye pia Wema ndo maana amemsamehe. Kama angeamua kukaza maanake ingebaki pale pale.
Kweli.
Hatujui nani aliyekosewa, lakini kwa kusalipi, japokuwa Dudu Baya kwambia ni wanaume tu. Ni wanaume hawa, wanaume tu. Hatujui ni kiasi gani kile. Unajua mtu mwanamke kama ni mwanaume kweli amekosea kwa engo ipi, yani mpaka unafikia toa kwanza kusema maneno kama yale. Sichomsamehe, asije msibani, siku nikutane nimelewa tutachapana mkono, sitafanyije, mambo ni mengi.
Yote ni mwanaume tu.
Yani yote kweli mwanaume tu ndo akufanye vile, wanaume ni wengi. Na mwanaume ukiona amekuchiti ameenda kwa mwanamke mwingine, basi yule mwanaume ndo sio mwaminifu.
Kweli. Okay.
Kwamba anakufahamu kabisa mimi na date na Wema, alafu Kajala ni rafiki yake, alafu yeye akaenda kwa Kajala.
Okay.
Hata kama Kajala basi ndo ameenda kumtongoza yule mwanaume mwenyewe. Mwanaume atakuwa usimame. Kwa nini niona kuna mtu mmoja aliuliza swali hivi, ni kwa nini wanaume wakitongoza na wanawake aga wakatai?
Okay.
Watu wakamwambia mbuzi kafia kwa mza supu watagaji. Yaani kitu ambacho hakiwezekani sana, unaona?
Kwamba mbuzi
Kafia kwa muuza supu. Aweza akasema nenda itupeni, huu ni mzoga, inachanganywa pale kwenye nyama, watu wanaanza kuendelea kupiga supu. Kwa hiyo bana, au mtu yani haiwezekani kwanza ni wachache sana wanaume ambao wanaweza kufuatwa na mwanamke.
Hivi kweli eh?
Ni wachache sana. Kwamba mimi hata ila hapo sasa kuna changamoto hapo sasa kuna kuchagua, hela unaweza kumkubalia tu, ila kupata hela labda na hela nini kwamba fresh imekubali.
Hata mwanamke awe mbaya.
Lakini mwanaume kufuatwa na mwanamke kwamba nakupenda sana, naomba, yani hajawahi kuchomoa. Ni wachache tu labda mimi, lakini wengine mimi naona walio wengi hii changamoto lazima ipite nao.
Kwamba labda
Labda mimi naweza huo mtihani kaushinda kwamba akija maswali yatakuwa ni mengi sana. Umenipendea nini? Ulinionia wapi? Tuanza kuuliza nani amekupa namba yangu?
namba yangu amekupa nani?
Kwa hiyo kuuliza maswali ambayo anatuuliza sisi, wanajua ukimfuata nielewe, nikuelewe nini? Hebu nipishe. Kwa hata anayeta sumbukia kama wiki nzima. Alafu unajua sisi tunaaminigi mwanamke anayekutongoza, huyu atakuwa huyu kweli sio malaya kweli huyu.
Hata oh, masilika amekuletea.
Huyu labda ameathirika huyu. Mbona hivi kwa eti ananiambia mwenyewe? Ukiona ukiwa kwanza tu wahusishe tu rafiki zako, mwanangu demu mmoja amenitongoza. Basi ndo umemwacha kabisa. Wewe yule demu unamfahamu, ndio tabia yake ile. Anatongozaga wanaume.
Hata mimi alishawahi.
Ashawahi na mimi. Ashakunililia mimi kasema nikampiga mabanzi. Kwa hiyo ndo mwanzo wa kumwacha, huwezi kudumu naye tena.
Kweli.
Umeona bana hayo mambo yalivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hata kina Kali wasiwachukulia kwamba si kiapo cha Wema, si ni kiapo ambacho kilikuwa kinamaanisha nini, tutunze maneno. Wakati umefika wa kumsamehe, mimi naamini ndo vizuri zaidi.
Yeah.
Burudani, maisha yanaendelea. So ukae na kinyongo mpaka lini? Mwisho na Mwenyezi Mungu anakuita, unatangulia mbele za haki, alafu hujamsamehe mtu.
Kweli.
Inakuwa sio poa.
Kuna kwamba maisha yenyewe mafupi mafupi sana haya. Hongera sana Wema Sepetu pamoja na Kajala Masanja.
Okay.
Ya kwamba maisha yenyewe mbona mafupi sana.
Mafupi sana, hamna gharama ya maisha.
Kwa kuchukiana hadi lini sasa? Inabidi tusameheane tu, maisha yasonge mbele. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambao wameweza kupita kwenye akaunti ya Instagram ya CARRYMASTORY na kuweza kucomment kule. Uona maoni gani bwana kama shabiki? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.